Ahbabi, ikhwani, kama ilivyo kanuni ya maumbile yetu sisi wanadamu, unakuta ya kwamba kila kitu kinahitajia matayarisho, kila kitu kinahitajia maandalizi, sawa ni katika mambo ya ibadati au yale mambo ya muamalat. Kila jambo linahitajia istidadi. Yakiwa yamebaki masiku machache yenye kuhesabika ili tuweze kukabiliwa na mgeni aliyekuwa adhimu kabisa ambaye ni mwezi mtukufu wa RAMADHAN, mgeni ambaye yuwaja na kheri nyingi, yuwaja na baraka nyingi, yuwaja na mazuri mengi kwa ajili yetu. Ikiwa twataraji mazuri ya mgeni wetu, hatuna budi kujiandaa, hatuna budi kujitayarisha ipasavyo na itakiwavyo ili tuweze kufaidika na ujio wa mgeni wetu ambaye ni mwezi wa RAMADHAN. Lakini ikiwa tutakaa na huku twajua ya kwamba mgeni yuwaja, halafu sisi hatuna maandalizi yoyote kwa ajili yake, hatuna matayarisho yoyote kwa ajili yake, hii ni ishara ya kwamba sisi tutakuwa hatuthamini ule ujio wake kwetu sisi. Ikhwani, kaifa nastaqbilu RAMADHAN? Vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa RAMADHAN? Mtume alayhi salatu wassalam katika maandalizi yake na matayarisho yake ya kuupokea mwezi mtukufu wa RAMADHAN alikuwa ni mwenye kukithirisha taa na ibada katika huyu mwezi wa Shaaban kwa kufunga kwa wingi. Bali salafu salih, wema waliotangulia katika huyu mwezi wa Shaaban, walikuwa ni wenye kukithirisha kuenzi kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wanakithirisha kusoma Qur'ani kwa wingi katika mwezi wa Shaaban. Wakanu yaquluna hadha shahru lquran. Na vile vile katika maandalizi na matayarisho ya Muislam kuelekea katika mwezi wa RAMADHAN, kuna umuhimu mkubwa sana juu ya Muislam katika kujibidiisha, katika kujipasha mengi zaidi yanayofungamana na somo yake. Bimaana tunawajibika ndugu zangu wa Kiislamu, kabla ya kuingia kwa Ramadhani tusome, tuwatafute walimu, tuwatafute mashehe, watuelimishe, watufundishe funga ni nini, aliyefunga ni nani, ni yepi yenye kuharibu funga zetu, vipi aliyefunga atakuwa ni mwenye kuongeza thawabu zake maradufu, sharti za funga ni zipi, hukumu ya somu ni yepi, hayo na mengineyo, ili tuweze kuzilinda na kuzihifadhi funga zetu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akawa amesema ya kwamba rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qaimin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, huenda mwenye kufunga asipate chochote katika funga yake, asipate malipo yoyote ya funga yake isipokuwa ni kujishindisha njaa ya bure. Na huenda vile vile mwenye kuswali visimamo vya usiku asipate chochote katika swala yake, asipate ujira wowote katika swala yake isipokuwa ni mchoko na kukesha na kujinyima raha ya usingizi. Watukufu wa Kiislamu, hii inaonyesha uhatari wa kutekeleza ibada bila ya elimu, uhatari wa kutekeleza ibada bila kufata sheria bila kufata sheria na maelekezo. Badala ya mtu kupata malipo na thawabu ikawa ni hasara na mchoko. Vipi utafaidika na Ramadhani wakati hujui somo yako? Vipi utafaidika na ujio wa Ramadhani wakati hujui chochote katika funga yako? Na kama tunavyojua ndugu zangu, katika mlango wa elimu kuna mambo ambayo ni ya dharura, Muislamu hatakiwi kuwa mjinga kwayo, kama vile swala, kama vile funga. Muislamu ukaulizwa kuhusu swala ukawa hujui lolote, ukaulizwa kuhusu funga ukawa hujui chochote, wakati haya ni katika mambo ya dharura. Ina maana walimu hawapo, ina maana mashekhe hawapo, ina maana madrasa hazipo. Kwa hivyo hakuna hoja, haya ni katika mambo ya dharura, Muislamu hutakiwi kuwa mjinga kwayo. Kwa hivyo ikhwani, ili tuweze kufaidika na ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuweze kufaidika na baraka za Ramadhani, kheri za Ramadhani, mazuri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, inatubidi tuweze kuwasogelea wale wenye elimu waweze kutufundisha juu ya saum, ili tuweze kutekeleza ibada hii Chini ya misingi kwa kufata sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwongozo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.